Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Natumai asubuhi yako inakuendea vema na Mungu aliweza na kukulinda kwa usiku wote. Basi kwa asubuhi ya leo tunamshukuru maana ametuwezesha, akaweza na kutuongoza, akaweza na kutulinda. Na kwangu yani akaweza na kuniwezesha kupatana nawe tena kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka kwa asubuhi ya leo, nikitumai ya kwamba u mzima wa afya. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili kuanzia hii leo, hii wiki yote tukimwomba Mwenyezi Mungu pia akaweza na kutembea pamoja nasi, pia nawe ukaweze kutembea pamoja nasi ukiwa unafuatilia kipindi, ili yale ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu amemwandaa nayo ni kwa sababu yetu kwa hii wiki yote, akaweze kuwa ni ya baraka kwetu na yakaweze na kukufikia mahala popote pale huwa unatupata ukiwa na tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani Mua Sub Pastorate. Ni yeye atakuwa anatunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu, anatuinua kiroho hii wiki yote kila asubuhi kupitia hiki kipindi. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba wiki yote jiandae kabisa ili ukaweze kuendelea na kumiminiwa baraka za Mwenyezi Mungu. Karibu kwa asubuhi ya leo tukaweza na kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, karibu katika siku ya leo ambayo Mungu ametujalia kuiona. Ni siku ya kufaa machoni pa Bwana na ni siku pia ya furaha kwetu, sababu Mungu ametujalia kuiona. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, karibu katika neno la Bwana ambalo tutakaenda kulisoma katika kitabu cha Hesabu sura niyo ya 12 mstari wa kwanza kufika wa 5. Biblia inasema, kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Akasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, kunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya mwanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kumwambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Mariamu, nao wakatoka nje wote wawili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu uliye mwamba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya siku hii njema ambayo Mungu umetubarikia, na hata Mungu ukaibariki kwetu iwe ya furaha. Tunakushukuru, tunalisifu jina lako. Hivyo basi Bwana, twaziungama dhambi zetu na ili ukatusamehe. Ni siku njema, siku ya kufaa machoni petu. Hivyo basi Bwana, tunaomba kwako na ili ukanene nasi neno lako ambalo ni uhai, neno lako ambalo Bwana uregesha. Wacha neno lako likapenye katika masikio yetu, ili tukasikie mausia yako kama vile Bwana upendavyo. Roho wako Mtakatifu Bwana akatufunza yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu ambalo tumesoma, neno la Mungu siku ya leo inatufunza kuhusu maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo imejawa na mambo tofauti.
Maisha ya Mkristo yamejawa na changamoto nyingi, na katika Biblia tunaona kunao wengi waliopitia katika hizi changamoto. Mtumishi wa Mungu Musa, Biblia imetueleza ya kwamba alikuwa ameoa mwanamke Mkushi, na kwa sababu Haruni na Miriamu hawakutaka huyu aliyekuwa ameolewa, wakamuongelelea vibaya, wakasengenya Musa. Na kuna mstari ambao mstari huo wa pili Biblia imesema wakasema, ambaye ni Miriamu na Haruni, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Hii ni kuonyesha ya kwamba kunao wivu ambao uko katika hao watu, ya kwamba wameona Musa ni yeye tu Mungu anaongea naye, hakuna mtu mwingine ambaye Mungu anaweza ongea na yeye. Na katika huo wivu Musa hakupendwa na hao watu wakiwa wawili. Na Biblia imetueleza ya kwamba kwa sababu ya Musa kuwa mtu wa maana mbele za Bwana, kwa sababu ya Musa kuwa anapendeza machoni mwa Bwana, Mungu alitumia sana Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipendezwa na maisha ya Musa. Na kwa sababu ya hali ile aliyokuwa nakaa, Haruni na Miriamu wakamchukia Musa, sababu Mungu alikuwa ananena na Musa. Na hivyo basi neno la Mungu siku ya leo inataka tufahamu yapi, inataka tujue yapi. Watumishi wa Mungu, mtazamaji wangu wa Undugu TV, Mungu anaponena nawe, Mungu anapozungumza nawe, watu mara nyingi wanaona ya kwamba wewe tu unapendwa na Bwana. Watu wanaanza kuona yale ambayo Mungu anakufanyia na wanakuchukia, kama vile Musa alichukiwa na Haruni na Miriamu. Leo Biblia inatueleza ya kwamba hata kama watu wanatuchukia, hata kama watu hawatuoni kama wa maana, inafaa tukae katika kadri na mapenzi ya Mungu. Inafaa tumpende huyu Mungu, kwa sababu tutakapopenda huyu Mungu, hakika mema na mazuri yatatufuata. Hakika mazuri ya Mungu yatatufuata. Mungu anataka kusamehe watu makosa yao. Miriamu na Haruni hawakuenda pale nyuma na kuuliza kwa sababu kwa nini hii chuki inatufuata? Kwa nini haya mambo yanatufuata? Hawakuregea, hawakurudi nyuma na kuangalia. Walikaa katika ile hali ya chuki, walikaa katika ile hali ya dhambi, ya masengenyo na hali ambayo haifai. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, dhambi ni dhambi mbele za Bwana, hata kama ni kidogo kiasi gani. Hiyo chuki unayo, hayo masengenyo unayo, hiyo dharau unayo, dhambi ni dhambi, na Mungu anaweza kukukataa kwa sababu ya hiyo dhambi unayotenda. Mungu anaweza kukukataa hata baraka zisije kwako kwa sababu ya hiyo dhambi unayotenda. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu siku ya leo, penda yule mwingine mazuri, penda yule mwingine, ndio mazuri ya kukujie. Utakapoingiza chuki ama dhambi ndani yako, dhambi yoyote ndani yako, hakuna baraka utakayopata. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, Bwana yunasi na anataka utubu ile uko nayo, dhambi ambayo uko nayo, utubu ili Mungu akakukubali jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyo, usiseme dhambi zangu ni nyingi, dhambi zangu zimenilemea. Mungu anataka vile ulivyo. Maisha ya mwanadamu imejaa shida, maisha ya mwanadamu imejaa mabaya, lakini Mungu anatuhitaji kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi umelemewa nayo, Bwana anakuhitaji akakusamehe, sababu yuko tayari kukusamehe dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Musa alikubaliwa na Bwana, kama vile Musa alitumiwa na Bwana, hata wewe unaweza tumiwa na Bwana. Hata wewe Mungu Anaweza kukuita mwana katika ufalme wake. Hivyo basi Musa alikuwa amepewa jukumu la kuongoza wana wa Israeli, na kwa sababu ya madharau na kwa sababu ya chuki, watu walidharau mamlaka yake, watu walidharau ile jukumu Mungu aliyokuwa nayo. Heshima ni kitu ya maana sana. Hata kama umepewa mamlaka gani, heshima inafaa. Musa hakuheshimiwa na Miriamu na Haruni, sababu alipoongeza ile chuki na masengenyo, Mungu aliwaacha. Hivyo basi wewe ulioko mamlakani, hivyo basi wewe ulioko katika ile hali uliko, ndiposa uwe unaitwa mfanyikazi. Heshima ni kitu ya maana, sababu heshima inaweza kukufanya mtu wa maana sana. Heshima inaweza kufanya Mungu akuinue katika ile hali ulioko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutumia kwa sababu wewe umejawa na heshima. Musa alitumiwa na Bwana sababu alikuwa anasikiliza huyo Mungu. Na huyo Mungu wakati aliposikiliza Mungu, Mungu alimtumia na njia zake. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, acha dhambi. Dhambi ni mbaya, acha dhambi. Na utakapoacha dhambi, heshima itakujaa na utakuwa ukiipa watu heshima, hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni mtu mdogo, hata utakuwa ukimpa heshima, sababu ile iko ndani yako ni mamlaka umepewa na Bwana, na Mungu anataka kukuhitaji katika ile kazi ambayo amekuitia. Musa akawa mtu wa maana wa kutegemewa na Mungu. Kuwa mtu wa maana, kuwa mtu ambaye anaweza heshimika, hata kama watu watakuinukia, kama vile Musa aliinukiwa na watu, Mungu atakusimamisha na Mungu atakutumia kama chombo chake. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba yetu, tunakusifu, tunalisifu jina lako, tunaliabudu sana, sababu ni jina kuu ndani ya maisha yetu. Mungu, umekuwa Mungu mwaminifu kwetu na umekuwa Bwana katika maisha yetu. Hakika Bwana umenena nasi kupitia kwa mtumishi wako, na mtazamaji wa Undugu TV amesikia mausia yako. Hakika Bwana ulinena na Musa, na kwa sababu ulimtumia kama chombo, Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba ukatutumie katika kazi ile Bwana umetuitia, katika kazi ile umetubarikia nazo. Bwana, naomba kwako neno lako likakae katika maisha yako, licha ya changamoto zote za maisha, licha ya hali yote ya uchumi, licha ya hali yote ya maisha. Bwana, ninaomba ukatusimamishe, hata kama mambo yatakutukujia, najua ya kwamba Bwana utasimamisha mtumishi wako yule aliyesikiliza sauti yako. Ninajua Bwana utaenda kusimama katika mwanya wa kututetea, sababu wewe ndiwe Mungu mwaminifu. Bariki neno lako Bwana na likawe na mizizi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Asubuhi ya leo tumeweza na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu na tukaweza na kuonyeshwa maisha ya Mkristo tunafaa kukaa namna gani, ili kutokana na matendo ambayo huwa tunayafanya, yale maongezi yetu, vile huwa tunaongea, vile huwa tunatendea wengine, yaani maisha ya Mkristo tunafaa kukaa namna gani. Na hapo hapo tukaweza na kuona ya kwamba kuna hatari kama tutaweza na kukaa katika dhambi ya masengenyo, maana tumeweza na kuona ya kwamba Miriam aliweza na kupatikana na dhambi ya masengenyo, maana aliweza na kusengenya yule ndugu yake ambaye ni Musa. Na tukaweza na kuona ya kwamba pia kuna hatari tukiweza na kukosa kuheshimu wale ambao wako na mamlaka juu yetu. Tunapaswa na kuheshimu yule mwingine ambaye anakuongoza, yule mwingine ambaye ako na mamlaka juu yako. Maana yani kwa wakati mmoja watu wote hawezi wakatoshana. Heshimu yule mwingine, maana yani unaweza hata wakati wako wa kufika uongoze na wengine. Je, utataka kudharauliwa Ama utataka wengine waweze na kukuheshimu, basi kwa wakati huu ambapo umeongozwa na mwingine, mheshimu tu. Heshimu wale ambao wako na mamlaka juu yako. Yaani Miriam kwa kukosa kuheshimu, ni kama tu aliona Musa ni yule tu ndugu yake, akaanza na kumwongelea. Kwani ni yeye tu Mwenyezi Mungu huongea naye? Mbona asiongee naye pia? Na hawezi, hawangeweza na kutoshana. Heshimu yule mwingine ambaye yuko juu yako, na kweli utaweza na kubarikiwa, na pia wakati wako unaweza na kufika. Tazama, Miriam aliweza yani na kupatwa na ugonjwa wa ukoma ambao ulikuwa ni hatari sana, kwa sababu ya mdomo tu, kwa sababu ya kukosa heshima, kwa sababu ya kutoheshimu yule ambaye ako, yani yuko mbele yake, yuko juu yake, na wivu ukaweza na kumtawala. Tosheka na kile cheo ambacho uko nacho, tosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nacho, na yani wale wengine ambao wako nacho kwa huo wakati, usije ukawaonea wivu. Yani usije, tosheka tu, tosheka na yule ambaye yuko mbele yako, mheshimu pia, ili nawe ukaweze na kuheshimika. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Pastor, barikiwa sana, ni kwa sababu ya huo ujumbe ambao umeweza kutubariki nao, ni kweli umeweza na kutuelimisha. Shalom.